Sijui kwa nini umeamua kunifanya hivi. Sijui kwa nini hujali wala kukumbuka maneno yako. Yaweza kuwa ulikuwa unaigiza, sawa, ila kumbuka hata matendo ya mapenzi yangu kwako basi. Unakumbuka siku ya kwanza ulivyonikuta? Unaikumbuka afya yangu ya mwanzo? Unakumbuka ile nuru na tabasamu langu? Vyote umevichakaza kama sio kuvimaliza. Umenichuja sana. Umeniharibu kimwili mpaka kiakili. Ulinifundisha namna ya kukutegemea wewe kwa mawazo, hisia na matendo. Ulinifanya nipoteze shauku ya kujipigania mwenyewe na nione hakuna nafasi ya kupambana nikiwa peke yangu. Nyumbani kwetu ulinitoa, ukanirudisha nyuma kwenye kutafuta. Nikawaza kupokea kutoka kwako na kuamini ni mapenzi. Kumbe, lo, inaumiza sana. Leo baada ya kunichakaza hauna mpango nami. Nimekuwa kero kwako. Mahitaji muhimu kutoka kwako imekuwa kero. Hisia zangu juu yako zimegeuka kero na usumbufu kwako. Na umesahau, umenitumia mpaka tone la mwisho bila hata kubakiza ile siku ukiniacha na wengine waone kitu. Kwa hali hii nitaenda wapi? Nitapendwa na nani? Tafadhali usiwe mnyama kiasi hicho. Kumbuka mwanzo wangu wa mimi na wewe. Mwenzako sina pengine zaidi yako mpenzi. Nakupenda sana. Tambua haya yote ni matokeo ya kuwa kwako 100%. Maungo na maumbile haya unayoyaona yamechoka, kumbuka wewe ndio uliyachosha na kuyachosha. Rudisha upendo wako, angalia moyo na sio mwili. Kwani hata hao unaona ni warembo, kesho yao ndio leo yangu mimi. Penzi ni teso, ila dawa ipo ndani yake. Najua katika maumivu haya ipo siku nitapona kwa hisia zako. Please, nipende kama zamani. Imeandaliwa na Dominic Salamba. Instagram anaitwa @DominicSalamba. Imesoma kwako nami Official Mtia Moyo.